Chama wa serikali, baba mchungaji, ndugu wanafamilia, madaktari, ndugu wanachama, wapenzi na watu wa karibu wa marehemu, mama yetu, dada yetu, kiongozi wetu Bi Hawa. Kifo kwa hakika ni darasa. Kila kifo kinapotokea ni darasa. Kwa hivyo na hili ni msiba mkubwa sana uliotokea, tumeondokewa, tumepungukiwa. Lakini kwanza tutangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametimiza ahadi yake, ametimiza ada yake. Katika Qurani tukufu Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye sura 63 aya 11 kwamba walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, kwamba ikifika wakati wake kila nafsi itaondoka. Mwenyezi Mungu haakhirishi. Na hili ungeweza kusema mengi, tunaweza kusema mengi kwamba labda ingekuwa hivi, labda asingekwenda hapa, labda tungefanya hivi, lakini kwa Mwenyezi Mungu yeye katimiza ada yake. Na hili tutaondoka sote, kila nafsi itaonja mauti, na sio tu kwamba itaonja mauti, lakini kila nafsi ikifika wakati wake itaondoka. Na hili ndilo ambalo tumelishuhudia. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwanza wanafamilia, tuwashukuru sana madaktari na uongozi wa Wizara ya Afya, hospitali ya Kivunge na pia hospitali hapa ya Mnazi Mmoja, madaktari ambao wameshirikiana na sisi katika hili. Tuwashukuru sana wanafamilia, shukuru sana kanisa la TAG kwa mashirikiano yote haya ambayo yametukusanya pamoja tukaweza kulisimamia hili mpaka hapa tulipolifikisha. Hili linatuambia kwamba sote ni wamoja. Hili linatuambia kwamba sote ni kitu kimoja. Tuliowekewa haya ya ama ya imani, madhehebu, mirengo ya siasa, ya kifamilia, ya rangi na mengine. Haya ni mambo ambayo ya kutufanya tutujuane, lakini mwisho wa siku hili ni somo kubwa sana kwamba sote ni sisi. Tunamshukuru sana dada yetu huyu, mama yetu, tunamshukuru sana. Tunamshukuru kwamba ni mtu ambaye Mungu alimpa kipaji, alimpa uwezo, akafunua macho yake, akafunua moyo wake katika kusimamia, kupambania haki. Hakuwa akipambania lake, alikuwa akipambania ya binadamu wote, akipambania ya wote ambao alikuwa anahisi wamedhulumiwa na wana haki ya kupata haki zao. Mwenyezi Mungu kamjalia akatoa uhai wake wote kwa zaidi ya miaka 30 sasa amekuwemo kwenye harakati hizi, hajawahi kuyumba, hajawahi kutazama nyuma, hajawahi kuvunjika moyo. Kuna watu majabari wa kweli kweli, kuna watu wanaume wa kweli kweli, kuna watu ambao ulitegemea kwamba ni wamesoma kweli kweli, ulijua ni wajuzi kweli kweli, lakini wapo walioyumba, wapo waliokaa upande, wapo waliokuja kusaliti hizi harakati. Lakini yeye hakuwahi kuyumba, hakuwahi kutazama upande, hakuwahi kusaliti harakati hizi. Kafa katika mapambano. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ajalie, ampe malipo kwa kile ambacho amekitoa kwa katika kupambania haki. Safari yake iwe nyepesi na faida na malipo yake yawe makubwa kutoka kwa Mungu.
Niwaombe kwamba katuachie hazina moja kubwa sana, katuunganisha. Naomba muungano huu tuuendeleze kwa faida ya hili ambalo alikuwa akilisimamia. Tukiliendeleza hili, na yeye ndo ataendelea kupata tija, ataendelea kupata faida kwa uhai wake aliutoa kwa kile alichokisimamia. Niwaombe sana tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane katika hili, na tumeshakuwa familia kubwa zaidi. Baada ya hayo, mimi naomba niwashukuru sana kwa niaba ya chama chetu, na niwaombe kwamba hili tuendelee kushirikiana, hili tulihitimishe kwa salama, na mengine tuje tuendelee nayo vile vile. Asante sana.
Mpendwa ambaye upo mahali hapa mchana wa leo na siku hii ya leo, ya kwamba Mungu kila itwapo leo sisi wanadamu anatupenda sana. Kuna wakati mwingine tunapita kwenye mambo magumu, tunavunjwa mioyo, tunakatishwa tamaa, lakini hebu tufikirie kupitia maneno haya machache tulipoona ya kwamba Mtume Paulo kwa uongozi mzito sana na msukumo wa Roho Mtakatifu anaandika kwa kuwafariji na kuwaelewesha ya kwamba wale waliolala katika Yesu hawajasahaulika. Na kwa nini hawajasahaulika? Kwa sababu wana nafasi ya kipekee katika tukio la kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini maneno haya si tu kwamba ni faraja, bali pia ni matumaini ya kutusukuma sisi kufahamu ya kwamba tuko duniani, na duniani hapa sisi tu wapitaji, tu wasafiri. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuishi milele katika maisha ya hapa duniani. Na kwa sababu hiyo kwamba si tu kwamba ni maneno ya faraja, lakini kwa waliopoteza matumaini pia wao, bali ni msingi wa tumaini la kurudi kwa Yesu Kristo. Jua ya kwamba kifo, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, si mwisho, bali ni mlango unaotupeleka kila mwanadamu, ama ni mlango unaompeleka kila mwanadamu kuweza kuingia katika uzima wa milele kwa wale waliomo katika Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikutie moyo ya kwamba lipo tumaini katika kumwamini Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo hapa duniani ni mali yake. Yeye ndiye anayepanda, lakini pia ni yeye anayevuna kwa wakati wake na majira yake. Katika swala la kifo huwa halina hodi. Inawezekana mchana wa leo tulioko hapa Mungu akachukua walio wake. Ndivyo inavyokuwa katika maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo inawezekana tupo wengi miongoni mwetu tunaona ya kwamba maisha haya baada ya maisha mengine itakuwaje? Maana yake ni kwamba sisi ni wakati wetu wa kuweka mioyo yetu tayari kwa kutafakari ukuu wa Mungu. Na pale tunapotafakari ukuu wa Mungu, yeye ndiye anayejua hatima ya maisha ya kila mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Kila hatima ya mwanadamu, maisha yake yameshikiliwa na Mungu mwenyewe. Akiamua kwamba asubuhi watu wote wasiamke kwake, linawezekana. Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwe na matumaini ya kwamba miili hii tuliyo nayo, kuna siku wakati Mungu atakapotuchukua tutavishwa miili mipya mingine ya utukufu.
Kristo Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwa niaba ya familia Moses Kulola, tuko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani nyingi kwa waombolezaji wote ambao wameshirikiana nasi kuanzia siku ya jana tangu tukio lilipotokea mpaka siku ya leo ambapo tunakwenda kumwaga mama yetu mahali hapa. Kipekee nitoe shukrani kwa uongozi wa hospitali ya Kivunge kwa jitihada ambazo walizifanya kutaka kuokoa uhai wa mama yetu, lakini mapenzi ya Mungu yalikuwa mama yetu aweze kuondoka kwa namna ile. Hospitali ya Mnazi Mmoja tulifika hapa, ilitupokea vizuri sana pasipo shida yoyote, kuanzia tumefika mpaka leo hii. Nadhani hata wenyewe mliowahi pia mmeshuhudia hapakuwa na shida yoyote mpaka tunapokwenda kufikia hatua hii hapa. Vile vile uongozi wa kanisa la Kariakoo Zanzibar, National Christian Center TAG pale Kariakoo. Pia tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa wote jana pale mpaka usiku, leo asubuhi vikao mbalimbali tulishirikiana. Hali kadhalika bila kusahau uongozi wa chama cha ACT Wazalendo, tumeshirikiana nao vizuri sana kuanzia mwanzo, hasa kaka yangu Kopsi na Dapavu. Jana tulikuwa nao usiku wote pale, jadili mambo mbalimbali, simu za kila wakati mpaka tumefikia hatua hii. Mungu awabariki sana. Majirani, ndugu, jamaa na marafiki, tunashukuru sana kwa yote ambayo mmeyafanya kwa ajili yetu, fedha zenu, muda wenu na maombi yenu kwa ajili ya faraja kwa familia. Tunawashukuru sana. Ratiba baada ya kutoka hapa tunategemea tutaelekea bandarini. Mwili utaondoka na boti ya saa 10 leo kuelekea Dar es Salaam, na ikimpendeza Mungu maziko yatafanyika kesho pale Chanika, Dar es Salaam, nyumbani kwa mtoto wa marehemu. Kwa hiyo baada ya hapa ratiba itakuwa kama ilivyo, hapata kuwa na matanga, hapata kuwa na matanga. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumaliza kila kitu hapa hapa. Asanteni sana.
Karibuni kwa ajili ya kuaga mwili, watu tupite hapo, sisi waheshimiwa tupite hapo tuage mwili.
Bwana Yesu
Wamekwisha nyakuliwa, mlaki Bwana Yesu
mawinguni. Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda.
Kuna makao mazuri sana mbinguni,
Kuna makao mazuri sana
mbinguni kwa Mungu Baba,
kuna makao mazuri sana
Tuokoe wakati.
mbinguni kwa Mungu wetu,
kuna makao mazuri sana
mbinguni,
kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana.